Guys, amkeni, ni kubaya. Kisii kumeharibika. Yaani jana after Simba Arati kutishia Matiang'i na kumwambia ya kwamba hataingia Gusii Stadium, asubuhi ya kuamkia leo ofisi zake zote, ofisi za Simba Arati zote zenye ziko Gusii Stadium zimechomeka zote. Zimechomeka zote. Na sasa wanasema ya kwamba Matiang'i ndiye anajua venye hizo ofisi zimechomeka. Sasa nataka kuambia hivi Wakenya, sisi sio wajinga. Simba Arati aache kutishia United Opposition. Kila mtu ako na right yake, unaweza enda kila mahali hii Kenya. Kenya sio ya mtu. Hata sisi alishatutishia team Linda Mwananchi akasema ya kwamba hatutaingia Kisii. Eti Kisii ni ya ODM ya ile Oburu Odinga. Sasa nataka kuambia wewe Simba Arati, kwa sababu hata sisi tukifanya rally na kitu mbaya ifanyike, mnasemanga ati sisi ndio tumepanga. Sasa we pia tunasema ya kwamba hiyo ofisi yako venye imechomeka, umechoma ndio utafute sympathy. Lakini sisi kama team Linda Mwananchi hatujafika hapo. Hiyo ni ile tu United Opposition ya Matiang'i, Gachagua na nini ndio umetishia na hiyo imefanyika. Sasa nataka kukuambia hivi, wachana na watu wafanye rally. Kenya sio yako. We have our rights and Kenya is a democratic country. Sasa wacha kila mtu afanye rally yake. Aunge tisi, wewe wacha kututishia. Wakenya wamechoka. Wakenya wanasema ni one term. Eh? Wakenya wamechoka. Eh?
Machaji na manyonyo, Kisii kumewaka. Yaani, we jua tukiingia 2027, shughuli ya magoons itakuwa kubwa sana bana. Juu pale hivyo ni kuna nini, mbogi ya Simba Arati na kuna mbogi ya Matiang'i. Unacheki? Sasa sijui magoons ni wakina nani? Juu Matiang'i leo anapitia Kisii town jo. Buda ni mbaya jo. We jua hii election inakuja hii. We jua itakuwa mbaya. Hapa tu ni unyoya, unyoya jo. Ni kulala. Nakwambia buda usitake jua.
Watu wa Kisii, naona nyinyi pia wameanza kuwaletea siasa za goons, destruction of properties na maandamano. Unaona hii yenye ilianza kufanyika jana? This guy will destroy your region. Unajua, watu wenye wana develop every region sio wanasiasa na sio politicians na hata sio government. Watu wenye wana develop every region ni investors. Investors from outside and investors who are also inside. Na kitu wanaangalianga ni the future politics of that region. Ulizeni majirani wenyu wa Nyanza. Angalieni kama kuna anything yenye inaendelea Nyanza. Why? Because hiyo siasa yenye wameweka nayo Nyanza, maandamano, protests, goonism na hizo zingine. Na ikiwa imeanza Kisii, my friend, you guys are going to lose jobs, the living standard hapo inaanza kurise. Kisii is a very good place. Strategically, Kisii iko na mali. Lakini wanasiasa wenyu, they will destroy Kisii. Why? Because of cheap politics. Wataharibu Kisii na Nyamira. After kuharibu hizo, wao wanaenda kuishi Nairobi huko Runda, Karen na other Lavington na vitu kama hizo. After destroying huku chini, sasa hii wanatumia vijana wenyu, wanawatumia kama goons, na the highest price yenye wanalipwa ni 500 shillings. Some of them are dying in this process, wengine wanaumia, and you know these guys have no jobs. And after this, wao watakuwa wanaenda huko. Politicians, watoto wao wanasoma ng'ambo because they know that they have destroyed even the education in our nation with the curriculum and the standard of living yenye iko hapa Kenya. So, hii siasa yenye wanaletea huko Kisii, if you guys have never learned from Nyanza, you are going to stay in darkness with Nyanza the same same way Nyanza has been in darkness of development.
The united opposition successfully landed and toured Gusii region, where the wave is sweeping all across the board, saying it's a one-term thing. Done and dusted. The goons walikiona cha mtema kuni. It's reportedly that they won't actually redo the same same action that they did yesterday. Those activities.
Ladies and gentlemen, the united opposition under the leadership of Dr. Fred Matiang'i were in Kisii for the second day, and the rally was a huge success. But I want to talk about the hooliganism that we witnessed since yesterday. Up to now, two people have already died. And surprisingly, among the people who are beaten badly is Governor Simba Arati's nephew, who was carrying a panga ready to attack supporters of Fred Matiang'i. That kind of political backwardness, we don't want it in this century. And I want to advise politicians from Gusii region, especially those ones allied to the current President William Ruto. Just do your politics, get paid, and go home.
Leave Dr. Fred Matiang'i alone. Dr. Fred Matiang'i is not a violent man. Dr. Fred Matiang'i is not a master of goonism. Fred Matiang'i is a performer. He is a focused leader with a clean and verifiable track record. So, I can assure you, going forward, anybody who will attempt to interrupt the political rally of Dr. Fred Matiang'i in Kisii County and Nyamira County will get it rough. That is not a threat. That is the reality. You can't go to Uasin Gishu right now and start attacking the president, William Ruto. You can't succeed. You can't go to Meru right now and start throwing stones at Professor Kithure Kindiki. You will be beaten. You can't do the same in Gusii region at the moment. Kisii region is a small community. Getting an opportunity like the one which Fred Matiang'i has at the moment, who is being supported by the biggest tribes in this Kenya, that is the Kamba, Kikuyu, and the Luhya, is not easy. This is an opportunity which comes only once. And the community of Gusii don't want to waste this opportunity. They want to grab it and use it properly. Even if Matiang'i will be appointed the presidential flag bearer of United Opposition or the deputy president, the Gusii community will rally behind the United Opposition where Dr. Fred Matiang'i is. Simba Arati was the governor who was likely to win the second term in office so easily, but I can tell you, as the way things are, Governor Simba Arati will be a one-term governor. And that one is a promise. Thank you very much. I'm Honorable Don Rogers.